Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahibati fillah, fausi nafsi wa usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, kwanza kabisa mgeni rasmi Sheikh Ibrahim Taha, kwa sababu ndiye aliyokusudiwa, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Islamic Foundation, Sheikh Salum Barahyan, mudir Markaz Al-Ansar Shabab Muslim, Sheikh Ali Zubeir Ali, mwenyekiti wa Basuta, Sheikh Ali Nasr Ali, mudir Mahad Imam Shafi'i, ndugu yetu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini taasisi ya Markaz Al-Ansar Shabab Muslim, ndugu yetu Sheikh Badr Isa Badr, Sheikh Ali Kiroboto, Ali Muhammad Kiroboto, mudir wa Mahad Darul Ulum Islami, Sheikh naibu mudir Mahad Imam Shafi'i, meza yote kuu, stafu yote ya walimu wa Mahad Imam Shafi'i, wageni waalikwa, wahitimu wa levo ya thanawi Mahad Imam Shafi'i, jinsia zote, hafla yote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye amenipa fursa hii ya siku ya leo kushiriki katika munasaba huu adhima kwa taufiki zake Allah, na ameniwezesha baada ya kupata dawa na wito kutoka kwa mudiru dawa. Walillahi alhamdu, Allah amejalia, amefanya wepesi, nimehudhuria. Lakini shukuru sana idara ya dawa, lakini idara ya mahad kunipa fursa hii na mimi kusimama mbele ya halaik ya ulama na mashekh kutoa mawili matatu katika nasaha. Ndugu zangu katika imani, ilikuwa mimi nisizungumze kwanza, nisikilize kwanza viongozi wangu na mashekhe wangu wakubwa, lakini labda kuna dhurufu ambazo zimepelekea mpaka wakanitanguliza mimi kwa dakika chache insha Allah. Siku ya leo ambayo ni siku ya kutunukia wahitimu wa levo ya thanawi vyeti vyao vya kuhitimu baada ya masomo yao ya miaka kadhaa, lakini ni siku ya furaha kwa wote. Mimi nasaha zangu fupi sana ambazo nimetanguliza kauli ya Allah tabaraka wa taala, ambayo hiyo inatuambia tumche Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, na nyingine katika aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametuasa kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini nikirudi kwa Mudir Mahad alizungumza kwamba hapa leo ni Mahad Imamu Shafii, kwa hiyo tunazungumza mambo ya Mahad Imamu Shafii. Na Mahad Imamu Shafii maana yake ni mahadi ya kielimu. Kwa hiyo hapa kinachozungumzwa ni fadlul ilmi wa ahli, fadhila za elimu pamoja na wenye elimu, ndicho ambacho nitakigusia kwa dakika chache. Fadhila za elimu na wenye elimu. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu katika surati Zumar aya 9, baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkar ulul albab. Allah anauliza swali hili kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema waambie waumini na Waislamu, hal yastawi alladhina ya'lamun, hivi wanalingana sawa wale ambao wamepata elimu na ujuzi na maarifa na wale ambao hawajapata maarifa wala ujuzi wowote? Jawabu ni kwamba Allah akasema innama yatadhakkaru ulul albab, hawalingani sawa, na anayejua hilo ni wale ambao wamepewa akili zenye kufikiria na kujua kwamba hili sio sawa, hawezi kulingana. Haya inaelezea fadhila na ubora wa elimu, lakini pia vile vile kwa hao wenye elimu ambao kwa leo hii tunawazungumzia wanafunzi ambao ni khirijina wanaotakharaj, wanaohitimu Mahadi Shafi. Allah tabaraka wa taala anasema kwa elimu ambayo mmeipata, bali kwa yoyote yule ambaye amepata elimu na maarifa ya kumjua Mola wake, kuijua dini yake na kumjua mtume wake, basi ana daraja kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunaweza kusema hapa duniani, lakini pia akhira. Allah anasema katika Surat Mujadila, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah huwanyanyua daraja wale wenye sifa mbili za iman, sifa ya iman miongoni mwenu Waislamu, walladhina utul ilm, na wale waliopewa elimu, anawanyanyua daraja. Tumesema daraja hizi hapa duniani na akhera. Hapa duniani leo hii tunakutunukia, unatunukiwa na mahadi, cheti na shahada, hiyo ni daraja pia. Leo hii unapewa hadhi ya kwamba wewe ni khirij, hiyo ni daraja pia. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhera ziko daraja mbalimbali za hali ya juu, hizo watapewa wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa Taala, lakini wakapewa na elimu, wakamjua Mola wao tabaraka wa Taala, na pia wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaifanyia kazi hiyo elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani, lakini hakujifunza tu akakaa nayo kichwani, lakini akaifikisha mahala husika, akaifundisha. Na kwa kuwa mahadi imeandaliwa kwamba mahadi al-Imam Shafi'i al-Idadi la imma, na hawa imma ni miongoni mwa watu ambao wameisoma Qur'an, hawa imma wameihifadhi Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, maana yake tayari mmeshaibeba Qur'an, imebakia kwamba hatua ya pili ni kutokaa nayo kibinafsi, ni kwenda kuifundisha Qur'an na matirio yake na tafsiri zake na kila kitu. Kwa hiyo bado mnayo nafasi kwamba Allah tabaraka wa taala anazidi kuwanyanyua daraja kila mtakapoifanyia kazi Qur'ani, hadithi na yale masomo yote na matirio yote ambayo mmeyapata katika mahadi hii ya Imam Shafi'i liidadi duat, na nyinyi sasa hii ni maduat. Lakini mmoja katika wasemaji, shairi mmoja alisema katika usemi wake, Wamal fakharu illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahada adillau wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fafuz biilmin tahya bihi abadan annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Haya maneno anayozungumza ni maneno yanayoashiria kwamba Muislamu lazima aache athari. Muislamu na msomi awe ana athari imebakia kutokana na kile alichokuchukua cha elimu yake na maarifa. Na ndiyo anasema hakuna fahari kubwa isipokuwa fahari kubwa ni kwa wale wasomi wenye elimu, wenye maarifa. Kwa hiyo nawaambia kwamba tayari sasa hivi mjifaharishe kwa kile mlichopata cha maarifa, kwa maana kwamba kila mtu na nafasi yake, heshima yake itategemea alivyoiweka. Ukijiweka vizuri na heshima yako na utahesabika hivyo hivyo. Waqadir kulli mri'in ma kana yuhsinu. Lakini mjue kwamba wale ambao hawajapata elimu kwenu nyinyi ni maadui. Mwisho akasema kwamba fafuz biilmin tahya bihi abadan, pata faida kwa kupata elimu, utaishi maisha ya milele. Hakuna mtu atakaishi maisha ya milele isipokuwa utaishi maisha ya milele kwa kutajika kwamba wewe ni mwanachuoni. Leo tukiangalia katika safu iliyoko mbele yenu hapa mashekhe, tumeangalia mudir markaz ameacha athari ngapi ambazo zipo, ambazo zitaenda kukumbukwa miaka na miaka. Masomo uliochukua wewe katika vitabu ulivyochukua vya maimamu, huyo Imamu Shafi ambaye ndio musamma li hadha al-ma'ad, kila siku tunasema qala al-Imamu Shafi'i, bado tutaendelea kumtaja ila an taquma saa. Fafuz biilmin tahaya bihi abadan, annas mauta wa ahli ilmi ahya. Wasiokuwa na elimu hawatajiki, lakini wale ambao wenye elimu leo wanatajika mpaka kiyama kinasimama. Nifupishe maneno yangu haya kwa kutoa wasia wangu niliotoa mwanzo kwamba tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wahusia vijana, mashehe, maimamu ambao mmehitimu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kusudia hawa ni wote jinsia zote, kuna wale wa kike pamoja na wa kiume. Na tukisema kwamba kumcha Mwenyezi Mungu, wanaochuoni wametoa taarifati nyingi sana za uchamungu. Wengi wamebezi katika taarifu ya Imamu Ali ibn Abi Talib, lakini wengine wakasema attaqwa huwa alfiraru min almaasi ila taat, alfiraru min almaasi ila taat, yani kwa ufupi. Lakini hapa tukisema kukimbia kutoka kwenye maasia kwenda kwenye taa, hayo maasia sasa hayana idadi. Maasia ya ulevi, maasia ya kamari, maasia ya kusengenya, maasia yote hayo, alfiraru min almaasi ila taat. Kila lolote ambalo unaliona kwamba hili ni asi, hata kumsema mwenzio vibaya, hayo ni maasia, alfiraru minhu. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala kwa taarifu hii, alfiraru min almaasi ila taat. Allah tabaraka wa taala amewasifu wale ambao wamepata maarifa na elimu, akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo anayemwogopa Allah ni wale ambao ni wenye elimu na maarifa. Kwa hiyo haya kinyume chake itakuwa kama ni mwanachuoni wewe tayari ushakuwa ni alim, una elimu, ukifanya kinyume maana yake utakuwa humuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambaye ana maarifa ya kumjua Allah, basi huyu ni karibu sana, ni mtu wa karibu sana kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama wa antum ulamau al'an wa antunna as-sayyidat ulama al'an. Nyinyi kina baba wanafunzi ni wanachuoni sasa hivi, lakini pia kina dada kule nao ni wanachuoni kwa sababu tayari wamebeba elimu. Niambiwa muda wangu umeniishia, kwa hiyo naomba radhi niishie hapa. Aqulu qawli hadha wa sallallahu wasallam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.